Alhamdulillahi hamda ash-shakirin wa uthni alayhi thanaa adh-dhakirin. Ahmaduhu jalla wa ala ala mannihi wa ataihi wa fadlihi wa in'amihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, faya ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, bimtithali al-awamiri wajtinabi an-nawahi, kwa kutekeleza maagizo na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, ni'matul amni hiya matlabu kulli ummatin wa ghayatu kulli dawla. Neema ya usalama na amani katika miji ni jambo ambalo linatakiwa na kila umma na kila nchi inakimbilia kuipata neema hii. Lidhalika kanat awwala da'wati abina Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kwa ajili hiyo basi imekuwa dua ya mwanzo ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ilikuwa ni kuomba usalama na amani katika miji, pale aliposema Allahu jalla wa ala, Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Amesema Allah ala lisani nabiyihi Ibrahim kwamba ewe Mola ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani na uwaruzuku waliopo katika mji huu aina mbalimbali za matunda. Waqad istajaba Allahu hadhihi ad-da'wa, na Allah subhanahu wa ta'ala amekubali maombi haya, na mpaka hii leo unaitwa albaladi alamin, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameukutia na kuwita wa hadha albaladi alamin, na naapa wa mji huu wenye amani. Waman dakhalahu kana amina, na atakayeingia katika mji wa Makka huyo anakuwa yupo katika amani na usalama. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam qaddama ni'mata al-amni ala ni'mati at-ta'ami wal-ghadha, ametanguliza kuomba neema ya usalama na amani katika mji kabla ya kuomba chakula, akijua kwamba hakuna yeyote anayeweza kunufaika na kuneemeka na neema yoyote bila ya kuwepo na usalama na amani katika mji wake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye atakayeamka miongoni mwenu yuko na usalama na amani katika nyumba yake, muafan fi jasadihi, hali ya kuwa na afya katika kiwiliwili chake. Muafan fi jasadihi, ana afya katika kiwiliwili chake. Indahu qutu yaumi, akawa anacho chakula cha siku yake ile. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu inakuwa kama vile amekusanyiwa dunia yote kwa pembe zake zote na amekabidhiwa yeye, akaambiwa hii dunia yote ni yako, kwa sababu hakuna neema zaidi ya hizo katika dunia. Mtu kuwa mzima, yuko na usalama pale alipo, anacho chakula cha kukila, basi hakuna neema zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ndiyo maana inaambiwa kwamba la yatamattau ahadun bi ayi ni'ma illa ba'da ni'mati al-amni wal-istiqrari fi al-bilad. Mtu yoyote hawezi kunufaika na kuneemeka kwa neema yoyote au kwa jambo lolote bila ya kuwepo na usalama na amani katika miji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajinasib na kutueleza namna alivyoineemesha au alivyoneemesha mji wa Makka pale aliposema, awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hivi hawakuona hawa Makureishi kwamba sisi tumejaalia mji huu wa Makka kuwa ni mji wa amani?
Wayutakhatafu nnasu min hawlihim, na wananyakuliwa watu pembezoni mwake, kama zilivyokuwa katika zama hizo. Waarabu kwa Waarabu wanapigana kimakabila, atakayeshinda ndiye ambaye anaiongoza mji ule. Sasa hayo yalikuwa yakijiri pembezoni mwa mji wa Maka, lakini ndani ya mji wa Maka ilikuwa kimya, kwa sababu watu walikuwa wanautukuza mji huu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea neema hiyo, walam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Hivi batili wanaiamini na neema ya Allah wanaikufuru. Neema ya kuwepo katika usalama na amani katika mji wao, wanakufuru neema hiyo. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea kitendo cha kukufuru neema baada ya mja kuneemeshwa neema hiyo. Lakini si hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajinasifu na kujisifu kwa neema aliyowapa Makuraish pale alipoambia liilafi Quraish, ili wazoee Makuraish, ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf, kuzoea kwao ni ile safari ya wakati wa baridi na wakati wa joto. Walikuwa wanaelekea Sham na Yemen kwa ajili ya misafara ya biashara. Sasa kwa neema hizo walizoneemeshwa, falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudu Mola wa nyumba hii ya Al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, Mola ambaye amewalisha kutokana na njaa na akawaaminisha na akawapa usalama kutokana na hofu ambazo wenzao wanazo katika miji mingine. Sasa kama hivyo ambavyo walivyoelezwa wenzetu, ndivyo ambavyo na sisi tunaelezwa kwamba tunapaswa kushukuru na kuiengaenga neema ya amani katika miji yetu, ili tusije tukaikufuru neema hii yakawakutia kama wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kimetulizana, yatiha rizquha ragadan min kulli makani, riziki zake kijiji hicho zilikuwa zikija kwa wasaa kutoka kila pahala, kila sehemu riziki zinakuja kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kila pahala riziki zinateremka pale. Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah, lakini kwa bahati mbaya kijiji kile ikakufuru neema za Allah, ikakufuru neema zile ambazo walizoneemeshwa na Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah subhanahu wa ta'ala akakionjesha kijiji kile vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda wao wenyewe kwa mikono yao. Kwa hiyo mfano huu Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia ili nasi tupate mazingatio katika miji yetu, tusije tukafanya kama vile. Lianna alibra biumumi allafdhi la bikhususi sabab, kama wanavyosema wanazuoni kwamba mazingatio ni ujumla wa tamko, sio kuangalia ile sababu ya kuteremka aya zile. Ndugu zangu Waislamu, al-amnu qarinu al-imani wa lazimu, amani ni rafiki wa iman na siku zote huambatana hawa. Ukiwepo iman pahala, basi na amani itakuwepo, na ikiwa haipo iman, basi na amani haitokuwepo. Kama ambavyo iman yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya, inazidi kwa kumtii Allah azza wa jalla na inapungua kwa kumuasi Allah, basi ndio hivyo hivyo amani inaongezeka kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumuasi Allah. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tuiongeze imani yetu, kwa maana tumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kila amrisho aliloliamrisha, na tumtii katika kila katazo alilolikataza tuliache, ili faida yake na matunda yake tutavuna iman na tutavuna amani katika miji yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao walioamini na hawakuchanganya imani yao na dhulma, Kwa maana na shirki kama walivyotafsiri wanazuoni. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wataokuwa na amani na usalama, nao ndio waliongozwa hao, waliongozwa na waliopata amani kwa sababu ya kwamba wameamini na hawakufanya maasia, hawakufanya maasi ya dhulma na hawakufanya maasi ya shirki. Hao ndio wataokuwa na amani. Lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yule ambaye aliyeamini imani ya kweli na akafanya matendo mema, basi watu hao hawatokuwa na hofu wala hawatokuwa na huzuni. Ndugu zangu Waislamu, al-amnu hibatun min Allah jalla wa ala, amani na usalama ni zawadi na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tunapaswa kila wakati tumuombe Allah azza wa jalla aidumishe neema hii katika miji yetu na airejeshe neema hii katika miji ambayo imeondoka neema hii, kwani huo ndio mwenendo wa mitume kama tulivyotangulia kumtaja Nabiyullah Ibrahim katika aya moja, na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Na kumbuka aliposema Ibrahim, ewe Mola, ujalie mji huu wa Maka kuwa ni mji wa amani na uniepushe mimi na wanangu kutokana na ibada za masanamu. Niepushe mimi na wanangu kutokana na ibada za masanamu. Ametanguliza kuomba amani, halafu akaja kuomba mambo ya ibada, kuonesha kwamba hata hizo ibada ili zifanyike vizuri, basi kuwepo na usalama na amani katika miji. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kila unapoandama mwezi basi humuomba Allah subhanahu wa ta'ala amani katika mwezi ule, kama ilivyonukuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapouona mwezi husema, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal imani wassalamati walislami rabbi wa rabbuka Allah. Kuna mapokezi mbalimbali, yani humuomba Allah, ewe Mola, uandamishe mwezi huu kwa usalama na amani na baraka na Uislamu, kwani Mola wangu mimi na Mola wako ewe mwezi ni Allah. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anayeteremsha amani katika miji. Lakini pia katika kipindi cha vita vya Khandak, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba walipoona kuzingirwa na yale makabila yote ya Waarabu, na lengo ilikuwa ni kuja kuumaliza Uislamu pale Madina, na Waislamu ndio walikuwa wamo ndani ya Madina na wamezungukwa, ikaja fikra ya kuchimba lile Khandak ili maadui wasiingie. Lakini pamoja na hivyo hofu ilitawala. Qad balaghat alqulubu alhanajir, mioyo imeshafika kooni, kwa maana kutokana na hofu walizokuwa nazo. Sasa wakamwambia, ya Rasulullah, hal min shay'in naquluhu, je, kuna chochote cha kusema kwa sababu hofu zimetutawala sana? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, semeni. Allahumma astur auratina wa amin rawatina, ewe Mola, tustiri sisi aibu zetu na utuaminishe kutokana na hofu zetu, utuondoshee woga na hofu kutokana na haya yanayokuja mbele. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba dua ya kuomba ikiwa mtu anahofia jambo ambalo analolihofia kuja mbeleni, analohisi hili linahitaji kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala usalama na amani. Kwa hiyo dua hii, ndugu zangu Waislamu, tuiombe hususan huku tunakoelekea, tuiombe Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaiomba dua hii kila asubuhi na jioni katika zile dhikri za asubuhi na jioni, Allahumma astur aurati wa amin rawati, Allahumma ihfadhni min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Adhkari na dua ni sababu kubwa ya kuweza kusalimishwa na kudumishwa amani katika miji. Ndugu zangu Waislamu, katika sababu za kubaki katika usalama na amani ni luzumu jamaati almuslimin Was-sam'i wat-ta'ati liwulati al-umur, ni kushikamana na umoja wa Kiislamu bila ya kuleta mitafarruq, lakini pia kuwa na wajibu wa kusikiliza na kuwatii viongozi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wenye amri miongoni mwenu. Haya ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanapaswa kutekelezwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun la yughallu alayhinna qalbu muslim, mambo matatu hayo hayahadaiwi katika moyo wa Muislamu, kwa maana hayaendi kinyume katika moyo wa Muislamu, yanabaki hivyo hivyo. La kwanza, ikhlasul amali lillah, kutakasa matendo kwa ajili ya Allah, kwa maana mtu akifanya ibada zake anafanya kwa ajili ya Mola wake ili apate malipo. Wa munasahatu a'immati almuslimin, na kuwa ni wasafi kwa viongozi wa Waislamu, kwa maana kuwapa nasaha katika njia zinazofaa kuwapa nasaha, sio kila pahala. Lakini pia waluzumi jamaatihim, na kushikamana na umoja wa viongozi. Fa inna ad-da'wata tuhitu min waraihim, kwani hakika dua za watu zinawazunguka na zinawakinga wale ambao wanaoambatana na umoja katika miji. Ndugu zangu Waislamu, idha haqqaqa almu'minu al-iman alwajib, Muislam anaposhikamana na kuthibitisha na imani ya lazima, umina janibu, basi mu'min huyo na muislamu huyo, basi watu wanasalimika naye, huwa hawana wasiwasi naye, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hajjatul wadaa, ala ukhbirukum bilmu'min, nisikwambieni mimi kuhusiana na yule mu'mini wa kweli? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aminahu nnasu ala amwalihim wa anfusihim, huyu ni yule ambaye watu wamesalimika naye kwa mali zao na nafsi zao, kwa maana hawapati dhara lolote. Hata kama fedha mtu ameziacha hapo, yupo peke yake, hakuna anayemuona, hachukui fedha ya mtu, hachukui mali ya mtu, lakini na nafsi yake haidhuru. Hata kama yupo pahala pa kumdhuru, yeye hamdhuru. Huyo ndo muumini wa kweli. Walmuslimu man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, na muislamu wa kweli ni yule ambaye watu husalimika kutokana na ulimi wake na mkono wake. Huyo ndo muislamu wa kweli, kwa maana hafanyi lolote la kumuudhi mtu au kumdhuru mtu, wala hasemi lolote la kumuudhi au kumdhuru mtu. Huyo ndo muislamu wa kweli. Kwa maana ikiwa anakwenda kinyume na hayo, manake huyo hajawa muislamu na muumini wa kweli. Hadithi ikaendelea. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kushikamana na mafunzo ya dini yetu, na tujitahidi tufike katika kile kilele alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam cha muislamu wa kweli na muumini wa kweli, kila mmoja katika eneo lake na kila mmoja katika nafasi yake, kwa sababu kila mmoja ataulizwa kwa pale alipo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa kwa vile mlivyovichunga, tokea ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa, kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo kila mmoja ajichunge na achunge mipaka yake ili apate jawabu zuri la kumjibu Mola wake. Tumuombe Allah Jalla wa Ala atudumishie neema ya amani na utulivu katika miji yetu, na atusahilishie kutekeleza maamrisho ya Mola wetu na kuacha makatazo yake. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul: وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla wa ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah matokeo yake ni mafanikio ya hapa duniani na akhira. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, atayemcha Allah basi humfanyia wepesi katika mambo yake. Ndugu zangu Waislam, bishukri llahi jalla wa ala ala ni'mati al-amni wa umumi an-ni'ami thabatun lil-amni wa dawamun lin-ni'am. Kumshukuru Allah jalla wa ala kwa neema zake mbalimbali ikiwemo neema ya usalama na amani, matokeo yake ni kudumu kwa neema hizo, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, nakumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na ikiwa mtakufuru basi tambueni ya kwamba adhabu zangu ni kali mno, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno na vitendo. Maneno ni rahisi kusema alhamdulillah, lakini vitendo ni kujichunga kila mmoja katika hali yake na katika nafasi yake, na kuhakikisha kwamba hasababishi dhara lolote kwa mwingine wala hasababishi fujo yoyote kwa mwingine, si kwa kutumia ulimi wake wala kwa kutumia mkono wake. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kheri na atuepushe na kila aina ya shari, na atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم اجعله من الراشدين يا رب العالمين.
اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين. اللهم أصلح البطانة، اللهم أصلح لهم البطانة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا غني يا حميد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج همنا وهم المهمومين، ونفس كربنا وكرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسرانا وأسر المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.